Bwana, mambo vipi? Lulu Burudani tena hapa. Nashukuru sana kwa kuwepo pamoja na nashukuru pia kwa kufikiria kuweza kufungua hii video, lakini na vitu vitano nafikiri nimeviona lazima tushare mimi na wewe, kutokana na kuangalia kwenye watu mbalimbali wanavyosema, tulipopitia na watu wengi wanapopitia. Na vitu vingine ni kwamba kabla hujaanzisha mahusiano, kuwa na mpenzi mwenza, unavifahamu hivi vitu vitano? Okay, sawa. Unaweza ukawa unavifahamu vingi sana, unaweza ukawa wewe ni fundi sana, lakini kuna wale ambao kuanzia miaka 20 ambao tayari wameanza kubalehe, wanaelekea 25 ngapi, hawajaanza mahusiano au ndo wapo kwenye mahusiano, hawaelewi nini kinaenda hivi na hivi. Mimi maybe nafikiri itawafaa hii video, lakini kwa wale ambao hawajaanza kabisa itakuwa vizuri zaidi, maana utapata ujuzi kidogo. Okay, nisile muda wako sana, nataka nianze na kitu cha kwanza kabisa. Kitu cha kwanza, jifunze kujipenda mwenyewe. Unapenda mtu? Je, unajipenda? Je, unajiamini? Je, unajikubali? Je, unajiheshimu? Kabla hujawa na mpenzi, kabla hujawa na mtu au hujaingia kwenye mahusiano, angalia wewe mwenyewe. So uingie baadaye umlaumu mtu, hanipendi, haninunulii hichi. Je, alikukuta na hicho kitu? Tuachane na hayo, usifikirie kwenye kupewa zaidi. Kwa jipende, nenda na vyako, nenda na unavyoona ninafaa. Pili, mahusiano yanaweza kukubadilisha, yaani akakubadilishia hamu, hisia hiyo, lakini pia na uwezo wa kukupa maumivu. Maanake tukisema kubadilishia hamu, hisia, ni vile ambavyo jinsi mnavyo share na mpenzi wako, kwa ujua tu kabisa nikiingia kwenye mahusiano au na mpenzi na mtu fulani, nitakuwa kuna kitu nimebadilika. Jinsi ambavyo mnavyoshirikiana, jinsi unavyotaka kujua vitu, unavyojifunza kupitia yeye au mtu yoyote, jinsi mifumo yote inavyoenda kimahusiano. Lakini pia ukumbuke kuna maumivu. Yeye ni binadamu na wewe ni binadamu, na maumivu yanakuja baada ya kuona sasa labda kuna utofauti au vitu vimeenda tofauti. Kwa hiyo unakuta unaweza kuumia ndani, moyo, akili yako au nje. Wakati mwingine watu wana mengi unasikia yanatokea. Kwa hiyo ili isikufike hiyo, jua wewe ni binadamu na yeye ni binadamu. Kwa hiyo lazima ujiandae na kwamba yatakubadili, lakini pia yanaweza kukufanyia kitu chochote cha maumivu nje ndani. Sawa, nisikutishe, tunaambiana. La tatu, ukiingia kwenye mahusiano, uoga na yale maneno au hukumu ndogo ndogo, amini vitapungua unapoanza kuingia au vyovyote. Si ndio maana unasikia wanasema mapenzi ni upofu, kwa sababu pale hauwezi ona ile hivi, kwa sababu mko wawili, mna upendo, mnaweza mkajadili hisia nzuri tu na sio mbaya. Hata wewe ikikushindwa unaweza ukamwambia yeye, na maanake mkiwa wawili mnaweza mkatatua ili, yani maanake kamba mbili zinafunga mzigo vizuri. Kwa hiyo zile uoga, nitafanya nini, sijui itakuwaje, nimwambiaje hivi, nifanye nini hivyo, mnaweza mkashirikiana. Kwa hiyo ni sehemu nzuri pia. Lakini la nne, kabla hujaingia kwenye mahusiano, unataka kuingia kwenye mahusiano, ujue utakayeanzisha naye mahusiano naye ni binadamu, kama ni mwanamke au mwanaume, sio kipande cha wewe, sio nusu ya wewe, sio kusema kwamba amezaliwa kwa ajili yako wewe, yani wewe uko juu yeye chini, yani tuseme hivyo 50-50, hapana. Maana yake ni kwamba na yeye ana mapungufu, kwa hiyo lazima ujitengenezee wewe furaha yako, ujue wakati mwingine kujilinda mwenyewe na hisia zako, kucheza na hisia zako vizuri. Unaweza ukawa na stress, mpenzi akaja akakupa mawazo akakufurahisha, lakini haidumu hiyo, ataondoka. Kwa hiyo wewe lazima uwe ngangari. Lakini la tano, nisikuchoshe, ni kutokuelewana pia.
Thamani ya mapenzi au mpenzi wako au mwenza inaweza ikabadilika, ikashuka au ikapanda. Manake la tano, kabla hujaingia kwenye mapenzi ya uhusiano, jua kutakuwa na kutokuelewana. Ipo hiyo. Unakaa na mama, baba, rafiki, shangazi, nani, jirani, mnagombana, hamuelewani kwa muda fulani. Sasa na ukikaa na mwenzako, mwenza, jua kutakuwa na hivi vitu. Kutakuwa na kushuka pia thamani au kupanda. Kwa mfano, unaweza ukapata wewe safari, anaweza akaenda kwenye kazi. Unaweza ukawa unafanya shughuli fulani kutafuta pesa, ikawatenganisha mkawa mbali. Kwa mkishatengana labda mko mbali, unafikiri kutakuwa na tofautiano kihisia, kimalengo au mahitaji. Unataka hili, unataka hili. Kwa tofauti unaweza kuweka hivyo, kwa lazima ujiandae. Haya ni mambo matano nilipenda ushare nami na naamini utakuwa umefurahia kwa unataka kujifunza. Kwa mwingine unaweza ukaacha maoni hapo chini kwa mengine mengi unayoyajua. Lakini mimi nikukumbushe tu katika mahusiano, kabla hujaanza kuwa na mpenzi au unataka kuwa na mpenzi mpya nini, kumbuka tu wewe ni nani, nini unataka maishani, au nguvu yako ni nini, unafanya nini. Itamsaidia hata yule ambaye anafanania na wewe kuja kiurahisi na kukufuata na mkaishi vile mnavyoona mapenzi yanafaa, kwa sababu hauwezi kufurahi muda wote, hizi ni hisia, hauwezi kulia muda wote, hauwezi kucheka muda wote, lakini kupata yule ambaye unaona sasa angalau lazima ujiandae na vitu vitano au vingine vingi ambavyo unaweza kupata elimu kupitia mtu mwingine kama ulivyopata kwangu. Kwa hayo machache nikushukuru na nikukaribishe kwenye toleo jingine. Niombe msamaha sana kwa sauti yangu kuwa hivi, lakini naamini toleo jingine Mungu anaweza akatusaidia mambo yakawa mazuri zaidi. Mungu akulinde na haya maarifa ya kukae. Bye. Tuko pamoja.